Elikunda TV popote pale ulipo, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wote popote tunapokuzipata na tunazipenyeza kwa sasa hivi. Tunayo taarifa kutoka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inasema taarifa kwa umma kuhusu kuteuliwa kwa mgombea pekee wa ubunge katika uchaguzi wa mwaka 2020. Anasema mnamo tarehe 25 Agosti mwaka 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliendesha zoezi la uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, ubunge, udiwani kwa nchi nzima kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais ulifanywa na tume, wakati uteuzi wa wagombea wa ubunge na udiwani ulifanywa na wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata. Katika uteuzi huo, kwenye baadhi ya majimbo walioteuliwa wagombea pekee kutokana na sababu mbalimbali, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha namba 24 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343, wagombea hao watatangazwa kwenye gazeti la serikali. Kupitia taarifa hiyo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema kwamba tume hiyo inaarifu umma kuwa hadi sasa wagombea pekee wa ubunge walioteuliwa na waliopita bila kupingwa ni kama hawa wafuatao, ambapo kule Shinyanga, katika mkoa wa Shinyanga Ushetu, katika halmashauri ya Ushetu, Elias John Kwandikwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM amepita bila kupingwa. Kule Dodoma Kongwa, katika jimbo la Kongwa, Ndugai kupitia Chama cha Mapinduzi CCM amepita bila kupingwa. Morogoro Gairo, katika jimbo la Gairo, Ahmed Mahkut Shabib kwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM amepita bila kupingwa. Kule katika jimbo la Kilosa Morogoro, Profesa Palamagamba Kabudi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM naye amepita bila kupingwa. Katika taarifa nyingi hiyo hiyo inaelezea kule katika jimbo la Mvomero, Jonas Van Zeeland kupitia Chama cha Mapinduzi CCM amepita bila kupingwa. Lakini pia kule katika Morogoro Kusini, Colgrace Innocent kupitia Chama cha Mapinduzi CCM naye amepita bila kupingwa. Morogoro Mashariki, katika jimbo la Morogoro Mashariki, Tale Hamisi Shabani ama Babu Tale kupitia Chama cha Mapinduzi CCM amepita bila kupingwa. Kule jimbo la Katavi, mkoa wa Katavi, Engineer Isaac Alois Kamwelwe naye amepita bila kupingwa. Kule Kavuu huko huko mkoani Katavi, Godfrey Mizengo Pinda na amepita bila kupingwa. Songwe, katika jimbo la Songwe, Filipo Agustino Mulugo, Chama cha Mapinduzi CCM amepita bila kupingwa. Kule jimbo la Bukene mkoani Tabora, Zedi Suleiman Jumanne kupitia Chama cha Mapinduzi CCM naye amepita bila kupingwa. Jimbo la Nzega vijijini mkoani Tabora, Dr. Kigwangala Hamisi Andrea, Chama cha Mapinduzi CCM amepita bila kupingwa. Kule Lindi katika jimbo la Ruangwa, Kassim Majaliwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM naye amepita bila kupingwa. Lakini katika jimbo la Mtama kule Lindi, Nape Moses Nnauye naye amepita bila kupingwa, huyu akitokea Chama cha Mapinduzi CCM. Katika mkoa wa Ruvuma, jimbo la Namtumbo, Vita Rashid Kawawa, Chama cha Mapinduzi CCM amepita bila kupingwa. Mkoani Mara katika jimbo la Butiama, Sagini Jumanne Abdalla kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kupitia, kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi NEC imeelezea kwamba Jumanne Sagini Abdalla amepita bila kupingwa. Katika mkoa wa Mwanza katika jimbo la Misungwi, Alexander Pastori Mnyeti naye amepita bila kupingwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kule mkoani Tanga katika jimbo la Bumbuli, Januari Yusuf Makamba amepita bila kupingwa. Hii ni taarifa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikithibitisha wabunge hawa walioteuliwa ama waliopita bila kupingwa, na taarifa hiyo imetujia kwa wakati huu. Lakini kumbuka unaweza kuendelea kupata taarifa zetu zaidi kwa kusubscribe, kulike na kushare taarifa tunazokuletea kupitia wakati wote kupitia Elikunda TV. Subscribe kwa taarifa mbalimbali.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.